Mama yake Mariah Carey, Patricia, na dada yake Alison wamefariki dunia siku moja mwishoni mwa wiki, amesema mwimbaji huyo wa Marekani katika taarifa yake. Moyo wangu umevunjika kwa sababu nimempoteza mama yangu weekend hii iliyopita, Carey alisema Jumatatu. Kwa bahati mbaya, katika tukio la kusikitisha, dada yangu amepoteza maisha siku hiyo hiyo. Mwimbaji huyo aliyeshinda tuzo ya Grammy amesema alihisi kubarikiwa kuwa na muda na mama yake katika wiki kabla ya kifo chake na aliomba faragha. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu sababu za vifo. Patricia mwenye umri wa miaka 87 alikuwa mwimbaji wa opera na mkufunzi wa sauti wa asili wa Marekani na Ireland. Katika kitabu cha Carey cha kumbukumbu yake cha mwaka 2020, The Meaning of Mariah Carey, mwimbaji huyo aliyeshinda tuzo ya Grammy mara 5 alielezea uhusiano wake mgumu na mama yake akisema ulisababisha maumivu mengi na kuchanganyikiwa. Carey mwenye umri wa miaka 55 alisema ushindani ulikuwa umetokea kati yao. Wivu wa kitaaluma huja na mafanikio, lakini wakati mtu huyo ni mama yako na wivu unafichuliwa katika umri mdogo sana, inakuwa ya uchungu zaidi, aliongeza. Lakini pia alizungumza juu ya upendo wa kina aliyokuwa nao kwa mama yake, akiandika kwenye dedication, kwa Pat, mama yangu ambaye licha ya yote naamini alifanya kadri ya uwezo wake, nitakupenda kadri ya uwezo wangu daima. Katika mahojiano na Gayle King mwaka 2022, mwimbaji huyo alisema alikuwa kwa hakika ameathiriwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa mama yake alipokuwa akikua. Aliongeza kuwa daima alikuwa akimshukuru mama yake kwa kumtambulisha kwenye masuala ya muziki. Uhusiano wa Carey na dada yake mkubwa Alison mwenye umri wa miaka 63 nao pia ulikuwa mgumu. Katika kumbukumbu yake aliandika kuhusu kutengana na yeye na kaka yake Morgan, akisema kuwa ilikuwa salama kihisia na kimwili kwangu kutokuwa na mawasiliano yoyote. Alison alimshtaki Carey kwa dola milioni 1.2 baada ya kuchapishwa kwa kumbukumbu yake kwa maumivu makubwa ya kihisia, akiita ya kisasi. Baba yake Carey, Alfred, alifariki mwaka 2002 kwa saratani akiwa na umri wa miaka 72. Carey anachukuliwa kuwa mmoja wa waimbaji waliofanikiwa zaidi duniani. Wimbo wake wa Christmas, All I Want for Christmas Is You, ndio wimbo wa Christmas unaouzwa zaidi na msanii wa kike wa wakati wote. Anashikilia rekodi ya nyimbo nyingi zaidi zilizoingia namba 1 kwenye Billboard Hot 100 kwa msanii mmoja, yani solo artist, akiwa na nyimbo 19 na ameuza zaidi ya rekodi milioni 220 kote ulimwenguni, na alifanya kazi kama jaji wa shindano la American Idol. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.